Nuzulan, Masjid Al-Aqsa una utukufu wake katika Uislamu na ni aqida, ni itikadi ambayo atakiwa Muislamu aizingatie katika kuamiliana na misikiti mitukufu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza. Tunapozungumzia utukufu wa Al-Masjid Al-Aqsa tunasema nini ustadhi wetu Nuzulan?
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi man qada al-kataiba lil-jihad wa jannada al-ajnad wa qama'a ahla al-kufri wal-fasad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawm al-ma'ad, amma ba'd. Al-Masjid al-Aqsa ni msikiti mtukufu na uliokuwa una fadhila na wenye cheo kikubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuhusu al-Isra na al-Mi'raj alituambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamkirimu mja wake nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa safari hii ya Isra na Mi'raj. Hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifanya kuwa ni ikram, na ikram siku zote inakuwa kwa jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo lenye utukufu na lenye thamani. Na kwa maana hii Al-Masjid Al-Aqsa ni sehemu yenye thamani, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifanya hii ni ikram kumpeleka mtume wake katika eneo kama lile tukufu, eneo takatifu.
Ndio.
Lakini tukumbuke kabla ya hapo kwamba ardhi takatifu ile Al-Masjid Al-Aqsa na eneo ambalo linazunguka Al-Masjid Al-Aqsa, ukikusudia mji wa Jerusalem Al-Qudus na pia Palestina kwa ujumla, jamala zote hizi ni ardhi takatifu ambazo walipita mitume mingi kabla ya hapo.
Ndio.
Ni kitengo cha manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na safari ya Isra na Mi'raj, ndugu watazamaji, ndugu zangu Waislamu, haikuwa ni safari tu ya kimatembezi kama tunavyohisi au watu wanavyofikiria ya kwamba ni jumla tu ya matembezi ya kwenda kutembea na kubadilisha hali na kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. La, bali Isra na Mi'raj ilikuwa ni barua ya wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaulenga umma huu kuanzia wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kusimama kwa kiyama. Isra na Mi'raj ilikuwa ni ujumbe mzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpeleka mtume wake Al-Masjid Al-Aqsa bure bure tu. Alichagua sehemu hile kwa maksudi ili iwe ni ujumbe kwa umma mzima ya kwamba ile sehemu ni takatifu na ni wajibu wa kila mmoja na ni wajibu wa umma mzima kuja kuihifadhi na kuinusuru kutokana na madhalimu, kutokana na Mayahudi, kutokana na wavamiaji ambao hawaleti isipokuwa shari na mambo mabaya. Kwa hiyo lazima hapa tuwe makini, Sheikh Rashid, lazima hapa tuwe makini ndugu watazamaji, ya kwamba safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni kwa lengo maalum na kwamba suala la Aqsa ni suala la umma mzima.
Ndio. Ndio.
Pia
Katika upande naam. Naam, naam.
tafadhali Sheikh.
Naam, endelea ustadh.
Pia tukumbuke ya kwamba kibla cha mwanzo, ula alqiblatain, kibla cha mwanzo katika umma huu ilikuwa ni Al-Masjid Al-Aqsa. Kabla ya kuelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa kuelekea Al-Baitul Haram, alikuwa akielekea na maswahaba zake wakielekea Al-Masjid Al-Aqsa, na ilikuwa uwajibu upo katika kuelekea Al-Masjid Al-Aqsa. Ina maana gani jambo hili? Maana yake kwamba utukufu wa ile sehemu ni kama utukufu wa Al-Masjid Al-Haram. Kama ilivyokuwa leo tunaelekea katika Al-Kaaba Al-Musharrafa tunaposwali na tunaitukuza, basi tukumbuke kwamba Al-Masjid Al-Aqsa pia ina heshima ile ile na ina utukufu ule ule, ya kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwanza alielekea Al-Masjid Al-Aqsa, masahaba walikuwa wakiitukuza sehemu ile na walikuwa wakielekea kule katika swala zao kabla ya kuelekea Masjid Al-Haram.
Naam, naam, naam. Inaonekana wazi kabisa yani kwamba swala la Al-Aqsa Ustadh Nuzulan ni kwamba limeambatana na dini ya Muislamu. Kwa hivyo ni moja katika nembo za Uislamu tunapozungumzia misikiti mitukufu mitatu ya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria katika hadithi nyingi kabisa ya kwamba haifungwi safari isipokuwa kati ya mmoja kati ya misikiti mitatu, na mmoja katika msikiti aliyotaja ni msikiti wa Al-Aqsa. Sasa dauru ya Muislam kama ni Muislam leo anapoona kwamba msikiti huu labda unadhalilishwa, labda umetekwa, upo katika mikono ya wengine, kusali au kwenda kusali katika msikiti huu lazima upate ruhusa ya mzayuni ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu na adui wetu. Muislamu asimame wapi ili ahakikishe kwamba anautetea na anajitahidi kwa njia zote apate kukomboa urudi katika mamlaka ya Uislamu? Ustadh Nuzulan.
Naam, Sheikh Rashid, kama tulivyosema ya kwamba jambo hili kila mu'min katika umma huu, kila Muislamu ajue kwamba yeye ni masul, ana masulia mbele ya jambo hili, na yeye ni wajibu wake kunusuru kwa hali na mali. Na swala hili haliambatani kwamba na Waarabu peke yao, swala hili linaambatana na dini na aqida. Hii ni aqida.
Ndio.
Swala la Masjid al-Aqsa kama tulivyosema ni sehemu ambayo walipita mitume, na tumesema kwamba ibada kubwa katika huu Uislamu iliambatanishwa na Al-Masjid al-Aqsa.
Ndio.
As-sala ilikuwa watu wakielekea wapi?
Naam.
Al-Masjid al-Aqsa. Safari ya Isra na Mi'raj ambayo ilikuwa ni muujiza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika Masjid al-Aqsa, na hapo alikutana na mitume wenzake na akawasalisha na akawaongoza, akawa imamu al-anbiya.
Ndio. Naam. Naam.
Muislamu anatakiwa katika njia zozote zile pale ahakikishe anajiweka mbali na madhalimu na watu ambao wanaudhulumu msikiti ule pale na kuufanyia uadui na kuvamia. Anatakiwa aunusuru kwa uwezo wake, alikuwa na uwezo wa silaha, alikuwa na uwezo wa kuingia katika maidani, alikuwa na nguvu, basi nguvu zake zionekane katika jambo kama hili.
Ndio.
Alikuwa wasaa wa kufanya jihad kwa nafsi yake, basi juhudi yake ionekane hapo.
Ndio.
Lakini pia Muislamu anatakiwa amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, amuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, awaombee dua ndugu zetu wanaopigana kwa ajili ya Allah washinde na waweze kukomboa msikiti mtakatifu na wakomboe ardhi takatifu kutokana na dhulma za Mayahudi na Wazayuni.
Ndio.
Jambo jingine pia, kama Muislamu anatakiwa avunje mahusiano yoyote na Myahudi na mtu ambaye anawasapoti madhalimu, avunje mahusiano hayo kwa namna yoyote ile pale, ikiwa ni mahusiano ya kijamii, ya kibiashara, ya kiurafiki, yote hayo anatakiwa awe mbali nayo.
Nzuri.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhadharisha kwa uwazi kabisa, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kauli moja iliyokuwa haina tawil wala haina shaka yoyote,
Subhanallah.
atakayefungamana na Mayahudi na maadui wa Allah, basi huyo ni mmoja katika wao. Hii ni tahdid, ni ujumbe kutoka kwa Allah ulio wazi.
Na katika vita hivi, samahani hapo hapo Ustadh Nuzulan, samahani hapo hapo, yani tunapozungumzia ni waman yatawallahum minhum fa innahu minhum, yani wao toka muda mrefu huko nyuma wanaonesha chuki zao, kwamba hawatupendi, bali inafika mpaka wao kutufananisha na wanyama. Na katika vita hivi chuki zao, yani qad badat albaghdha, wamelionyesha swala la chuki zao wazi wazi, lakini bado kuna baadhi yetu kati ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanajipendekeza kwa namna fulani au nyingine. Hawa Ustadh Nuzulan, unawapa nasaha gani?
Naam, Sheikh Rashid, kama ulivyozungumzia kwamba chuki zao zipo wazi, qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar,
Kabisa.
tayari chuki zishadhihiri katika midomo yao, katika ndimi zao, na yaliyomo katika nafsi zao ni makubwa zaidi. Hivyo Muislamu kama Muislamu tunakumbushana, ujumbe huu ni kwa kila Muislamu ajue kwamba jambo hili linaambatana na akida, na katika njia yoyote ile pale hatakikani kufungamana na Myahudi kwa namna yoyote. Yule ambaye anapiga vita Uislamu, kachukua ardhi za Waislamu kidhulma, huyo ni adui yako, hata kama hajabeba silaha, hata kama hajabeba silaha, ile kwenda kuchukua ardhi tu ya Waislamu akamhamisha Muislamu akaka yeye, huyo ni adui,
Naam. Kabisa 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 kabisa.
na hakuna lolote la kupatana katika swala kama hili. Lazima muumini wa kweli awe makini na dini yake, Asije akawa miongoni mwa wale ambao siku ya Kiyama, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, akaja na ibada lakini ibada zote zile pale zikageuzwa kuwa ni vumbi zikapepeuka. Kwa nini? Kutokana na kuna mambo ya muhimu ambayo ilikuwa ni akida yake alikuwa akiyapuuza.
Naam, naam, naam.
Hivyo wajibu wa kila Muislamu
Jazakallahu khair. Jazak. Naam. Naam, naam.
ni wajibu wa kila Muislamu kuwa na msimamo na jambo kama hili na kujua kwamba ni wajibu wake kutetea Al-Masjid Al-Aqsa.
Naam.
Na hali kadhalika tukumbuke Sheikh Rashid ya kwamba Masjid Al-Aqsa si mara ya kwanza kutekwa na kuvamiwa.
Ndio.
Baadhi ya watu hukata tamaa na kuona kwamba labda kuna jeshi kubwa la Marekani linawasapoti, kuna wazayuni wana ndege za kivita, wana vifaru, lakini tukumbuke historia ya kwamba wao sio wa kwanza kuteka msikiti ule. Jerusalem ama Al-Qudus ishatekwa katika historia zaidi ya mara 40.
Mashaallah.
Tukifungua vitabu na historia, historia inathibitisha wazi ya kwamba Al-Qudus, mji huu mtakatifu, na Al-Masjid Al-Aqsa ulitekwa zaidi ya mara 40 katika historia. Kabla ya kuja Mayahudi walikuwepo kabla yao, waliteka, wakavamia, wakafanya mauaji, tena walikaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka ambayo 75 ambayo wamekaa Mayahudi.
Subhanallah.
Lakini mwisho wake ilikuwaje Sheikh Rashid?
Subhanallah.
Baada ya waumini na Waislamu kurudi kwa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa nguvu, wakaweza kuukomboa msikiti wa Al-Aqsa na ardhi takatifu na kuondosha madhali katika maeneo yale. Kwa hiyo na sisi hatutakikani kukata tamaa na rehema ya Allah. Wala tayasu min ruhillah innahu la yayasu min ruhillah illa alqaumul kafirun. Kukata tamaa na rehema ya Allah ni kabira min kabairi dhunub, ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatusamehe katika suala hili.
Naam. Wala tahinu wala.